Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebu Kurutantine Aldama, fundi mitambo ni Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namwalika Sudi wa Sudi Valente kwa habari muhimu.
Naam, asante sana mwenzangu Bibu Kurtantine Aldama kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, leo kuna kwa habari muhimu. Tuanze hapa katika mji wa Baraka ambako ni watoto 5786 ikiwemo wanaume 2999 na watoto wa kike 2787 ndio waliorozeshwa kwa ofisi ya Etat Civil mjini Baraka kwa mwaka wote 2024 ndani ya mji huu. Kwa swala hilo, ausikai na kuorozesha watoto kwenye ofisi ya Etat Civil mjini Baraka ameomba kwa wazazi kuwa na tabia ya kuorozesha watoto wao. Na huko Kalemi ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya Jumapili kuamkia siku ya Jumatatu ya tariki 6 Januari mwaka 2025 hapo Kalemi jimboni Tanganyika. Mwishowe kuna kwa habari za kitaifa ni kwamba sherehe za ukabidhanaji wa madaraka kati ya Jenerali Christian Tshiwewe na mrithi wake Luteni Jenerali Banza Mwilambwe Jules ili kuongoza jeshi la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimefanyika Jumatatu hii ya tariki 6 Januari mwaka 2025 katika kambi ya Kokolo. Mwenzangu Bi Bukurtantine Adama, mpaka hapo sina la ziada, na weka nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari yako hiyo muhimu. Na sasa tunajikita kwenye uchambuzi wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Shirika la raia lihusikanalo na mazingira ndani ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka limesema kupongeza hatua iliyochukuliwa na meya wa mji wa Baraka kuweka pipa za umma ili kutupia takataka, huku akiwataka raia kuachana na tabia ya kuwa wanatupia takataka za ndani ya viwanja vyao ndani ya pipa hizo. Kwake George Alimasi, kiongozi wa muundo huo, amesema kushukuru meya wa mji wa Baraka kusikia malalamiko yao kuhusu swala hilo kama anavyoeleza.
Au fait, sie tuliencourager initiative ya mairie parce que ça fait longtemps depuis création ya ville ya Baraka tulikuwa bado kuona taka mwaka kitu kenye kanafurahisha kwanza raia juu ya kuchunga mazingira. Tulilalamika muda mrefu juu ya kuréclamer madépotoir public kila eneo ya ville ya Baraka. Tukadéposer mabarua, tukalalamika kuma radio, Mungu akasaidia. Kwa sasa Baraka inapata madépotoir public, initiative ya mairie. Vraiment tuna support sana, tunaencourager sana monsieur le maire kwa ile esprit ya écoute niko nayo na gisi anataka maendeleo ya ville yake ya Baraka. Constat yenye tuliona kisha kufanya matour mu ville ya Baraka, kila nafasi yenye baliinstaller zile madépotoir, vraiment tuliconstate que mairie aiya disponibiliser ma moyen juu ya évacuation ya zile dépotoir public. Juu depuis existence ya zile dépotoir, je ne sais pas quand itakuwa hata une semaine et plus ya installation officielle ya zile dépotoir public mu ville ya Baraka, mais malheureusement zile dépotoir haziko zinakuwa évacué. Maintenant sisi kama vile shirika la kuchunga mazingira tunaweza lomba meya wa muji atusaidie gisa alitusaidia kwa kututilia madépotoir, atie brigade d'assainissement ya évacuation ya ile mabuchafu yenye kunakuwa mwile madépotoir. Ce qui est vrai, zinajaa, na kwa sasa tunaongea na wewe hapa ndugu journaliste, binajaa, wakati binajaa binakosa ukuwe évacué.
Unakuta buchafu naanza tena kuanguka pale pale kwa watu, or ile haiko mzuri, inaweza tukanisha tena initiative yenye mairie ilikamata kesho ama kesho yake, sababu abarespecte norme za kuchunga mazingira vizuri.
Upande mwingine, George Alimasi amewataka raia wa mji huu kutumia vema mapipa hayo kadiri na ilivyopangiliwa na uongozi wa mji huu.
Haiko juu lileta dépotoir na ndio naachilia uchafu pale juu ile dépotoir isha yala na vingine vinaanza anguka na ndo buchafu vile inaanza zagaa tena mwingine. Maintenant tuna recommandé kwa monsieur le maire de la ville atie brigade ya assainissement juu ya kufaire évacuer ile madéchets et aussi à disponibiliser ma moyen en jet pour que vile vitu kunatoka mu ville binaenda ku destination yenyiko officielle, donc ku poubelle publique. Maintenant tusikamate sasa ubu mitoni wetu sa vile Nkemake, kamate Malala, tukamate Lake Tanganyika, sindi zinatagika poubelle publique za vile Baraka. Hapana, il faut bangalie gisa kudisponibiliser ile poubelle publique. Kwa hiyo ile ndo tuna recommandé kwa monsieur le maire de la ville, initiative ya mzuri ilitumika kututilia ma dépotoir public mu ville ya Baraka. Il faut sasa kukua sasa à mettre en œuvre ma moyen et aussi atie brigade ya assainissement iko chargé ya kuévacuer ile madéchets zenye zinapatikana ma dépotoir public mpaka ku poubelle publique. Et aussi raia yenye nafata kwa sasa, naweza waambia kama bulu ma dépotoir public iko sendo ukazwa kutupia mabuchafu yabo ya munyumba, hapana. Ile ni mtu iko akunywa ka energie, unakula biscuit bulu mabuchafu budogo budogo regarega tu nafika kweli dépotoir unatu na jeter mule ulia kujeter barabara ama kujeter kiolela. Sasa sisi tunavikamata inakuwa sasa mimi nikitoka tu kufyagia mwangu ile uchafu yote naangalia ngama angalia hakuna mtu na vipeleka ti mpaka mkale ka dépotoir 2 à 3 jours kana yala utaona musha kwa présence ya mabikokolo, présence ya mabiporwa. Il faut tubadilisha akili na tuzidi kuappuyer ma initiative ya développement zenye mairie ya ville ya Baraka iko natumika juu ya maendeleo na juu ya kubadilisha ville yetu ya Baraka.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, ni watoto 5786 ikiwemo wanaume 2999 na watoto wa kike 2787 ndio walioorodheshwa kwenye ofisi ya Etat Civil mjini Baraka kwa mwaka wote wa 2024 ndani ya mji huu. Kwa swala hilo, ahusikaye na kuorozesha watoto kwenye ofisi ya mji wa Baraka ameomba wazazi wa watoto kuwa na tabia ya kuorozesha watoto wao. Katika mazungumzo nasi, Bwana Maombi Msema ahusikaye na kuorozesha watoto kwenye ofisi ya mji wa Baraka amesema harakati za kuorozesha watoto ni kwa bure.
Tuliweza kuorozesha watoto 5786 kwa ujumla, wakiwemo watoto wanaume 2999 na watoto wanamke 2787. Ukijumlisha hesabu inatupatia watoto 5786 kwa ujumla, yani muvile yote ya Baraka, Baraka Centre, Katanga na Kalunja. Watoto ambao waliorozeshwa zaidi sana ni watoto ambao hawajapitisha siku 90, maana hao watoto wanaorozeshwa bure bila pesa yoyote. Tangu tunaanza mairie yetu ya Baraka, tulianza mu 2019 na kwa kufika mpaka sasa tumemaliza tayari vitabu 40, na mkila kitabu munakuwa page 534, na kukila page kuna kuwaka volet ine yenye iko na identité moja. Yani pale ukifanya hesabu 40 kujumlisha hizi wakati zote ambao tumeisha kuzifanya, unapashwa upate hesabu ya watoto ambao tumeisha kuwaorozesha tangu tunaanza mairie. Ni kusema uorozeshaji wa watoto inafanyika sana tukilinganisha na kuorozesha ndoa. Mpaka hivi hatujamalizaka hata kitabu moja. Kuna mara hivi tunafikia sa katikati hii kitabu ya ndoa, lakini ya watoto imetumikwa sana kila siku. Kusema tunaorozesha watoto ambao hawajapitisha siku 90 zaidi, maana kuorozesha watoto ni kwa bure. Hiyo ni kazi ya serikali ambayo tunaifanya kila siku na bila pesa.
Mwishowe, Maombi Msema amesema faida ni kubwa wakati mzazi anaorozesha mtoto wake kwenye serikali.
Kuna faida kubwa zaidi sana wakati unamworozesha mtoto. Huyu mtoto unamwafilie, unamuunganisha ndani ya jamaa yako. Wakati unaorozesha mtoto unampatia uraia wa nchi, maana uraia inatambulishwa na vikaratasi. Wakati unaorozesha mtoto unaonesha miaka yake halisi ya kuzaliwa. Wakati unamuorozesha mtoto unatimiza haki yake ambayo ni haki ya msingi. Wakati unaorozesha mtoto unampatia jina na vile vile anakingwa na kujulikana na sheria yetu ya nchi. Ni kusema hii ni kikaratasi kubwa zaidi ambao hakiwezi kulinganishwa na kingine kikaratasi, maana wanaita c'est un document original authentique, ndio tunaitaka ile document ya acte de naissance. Tazama sasa, endapo unapitisha hizi siku, kuna kuwaka na malipizi fulani, yeye wanasema mapenalite, unawajibika sasa kufika ku tribunal, na kule ku tribunal utalipa pesa kusudi upate jugement supplétif ili mtoto tena aorozeshwe, maana ni haki ya mtoto, na hizi pesa zinakuwa pesa za kutosha. Na ndio pale naweza kusema wakati tunazaa tuharikishe zaidi kuorozesha watoto wetu, tuheshimie haki yao ya utotoni. Ndani ya ofisi ya Etat Civil sisi tunajitoa kwa kutumika, tunatumika kufatana na matakwa ya sheria. Ni kusema kwa wandugu wote wenye kuishi ndani ya jiji la Baraka, tuko pale na tunawasubiria kwa hamu ili watoto wetu wote ambao wamezaliwa hadi siku 90 waje na waorozeshwe, na hii ni bure pasipo pesa. Na wengi zaidi wanajua umuhimu ya hii document wakati wanakutana na obstacle fasi fulani, inahitajika hii document njoo uipate, na kama mtoto alikuwa shapitisha, basi unajua inakula kwako.
Na tukijielekeza huko Fizi, direkta makamu wa ndani ya ofisi ya gavana wa jimbo hili la Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Albert Labani amesema anakumbuka ahadi alizozitoa kwenye uchaguzi uliopita kwa raia wa Fizi Baraka na ambako hivi karibuni zitaanza kutekelezwa. Akiwa mbele ya vyombo vya habari, Mheshimiwa Albert Labani amesema ni ahadi nyingi ambazo alizitoa kwenye kampeni zake za uchaguzi wa mwaka wa 2023. Kupitia fursa hii ameshukuru raia kwa kumpa kura zao kama anavyoeleza.
Naanza kwanza kushukuru raia wa Fizi kwa kuwa Mungu aliweza wajalia kunichagua mimi kuwa mmoja wao wa wabunge wa Fizi, mmoja kati ya wadéputés provinciaux wa territoire yetu ya Fizi, na washukuru sana. Na sasa ni déjà inane hii tunamaliza, na niko na qualité ya député, même si gavana wa jimbo pia alipendezwa kuniteua nikuwe makamo directeur wa cabinet yake, na nikatia premier suppléant wangu asiéger pale kwa assemblée provinciale. Ni kweli tumepana promesses nyingi pale Fizi, na naweza waambia kama hizo promesses ambazo tulipana ni lazima tuzitimize, na tumekwisha anza kuziconcrétiser. Parmi hizo promesses ambazo tulipanapana, nilisema kama nitatumika sana na vijana kwa ajili ya maendeleo ya kwetu Fizi. Nimeunda hapa siku chache kitengo kikubwa cha maendeleo ambacho kinaitwa Fondation pour le développement et appui aux initiatives locales de Fizi Baraka, ambayo inaitwa Fondation DAL, ambayo ofisi zake ziko pale Baraka na kazi tayari zimekwisha anza. Hiyo fondation iko na objectif mbalimbali. Kwanza, ina permettre kuencadrer ba vijana kufanya miradi mbalimbali. Tutakuwa tunafinancer ile fondation na huku wengine wa bailleurs de fonds ambao wako tayari kutuaccompagner juu ya kutimiza malengo za ile fondation ambayo tuliunda. Tutaengager pia wa vijana watapata makazi à travers ile fondation. Kwa sasa déjà équipe ya 4 personnes iko déjà natumika nalipiwa, na tumelancer pia zingine offre juu ya kurecruter wengine wa vijana ambao wanatumika pale na watakuwa nalipiwa kila mwisho wa mwezi.
Upande mwingine, Mheshimiwa Albert Labani ameongeza kusema kuwa hivi punde miradi ya kimaendeleo itaanzishwa kote tarafani Fizi na muji wa Baraka.
Ile fondation iko na malengo mbalimbali. Iko na malengo ya kwanza Ni maendeleo ya kwetu Fizi. C'est vrai kuko maprojet ambayo ziko financé na gouvernement, kuko zenye projet zingine ambazo ziko financé na bapartenaire, na huko projet ambazo sisi peke tunaweza pia kuzifinancer juu kwetu kuendelee. Kwa mfano kilimo iko parmi maobjectif ya ile fondation, kufundisha vijana makazi mbalimbali. Kuko hiyo autonomisation ya wanawake kwa ajili ya maendeleo ya Fizi, kutetea wasiojiweza, watoto wa mama na wengine. Tutafanya kilimo kikubwa. Nimeshafanya même commande ya vitu mbalimbali vitakuja vitenda Fizi kwa ajili ya kufanya kilimo, na tuko déjà na mashamba bako déjà pale. Donc bref, hiyo ni aspect moja ya kwanza tuko tunafuatilia. Ingine souci yangu kubwa na ni promesse ambayo pia nilipana, tulisema kama tutapata vijana makazi mbalimbali. Ni kweli tungali mwanzo, lakini déjà quelques jeunes bakwetu bashapata makazi, na tutaendelea polepole kuwapatia makazi polepole. À part hiyo, tulisema pia kama tutafanya plaidoyer ku niveau zote, na njo maana tuliingia mu exécutif pour que bala ambao tunaacha ku assemblée wanafanya pression kule kwa assemblée, wanasema kule kwa assemblée juu ile malalamiko yote ambao wanafanya kwa assemblée kwenye naishia ni wapi? Ni ku exécutif. Maintenant zinakuwa kwa sisi tuko kwa exécutif, na sisi tunafuatilia, tunazitia comme priorité na zinapasser. Madossiers za mabarabara tuko tunafuatilia, madossiers za hiyo amani kwetu kilitoka fuatilia. Mmesikia gavana makamu amewambia juu ya dossier ya Ofuma, tunapiganisha yetu yote chini juu, ili wale watu watoke waende. Tunafuatilia madossiers za mabarrières, ni dossier ambayo niliweza fuatilia sana wakati niko ministre intérieur, juu zitoke zimoja zitokatoka surtout mu sekta ya Tanganyika, lakini tena zingine zimekusha rudia, lakini tutapiganisha yetu yote pour que hizo mabarrières zitoke ziishe kwetu Fizi.
Na sasa tunajitupa viwanjani naye Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo.
Shukran sana kabisa mwenzangu Bibu Kurtantina Dama. Leo kunako habari za michezo, mpenzi msikilizaji, nikiwa na nambari 7 yangu mgongoni. Tuanze hapa katika mji wa Baraka ambako kalendari ya michuano ya ligi ya nyumbani au championnat local imetolewa rasmi na uongozi wa eneo la soka ndani ya mji wa Baraka au Cercle Football de Baraka, na ambako michuano hiyo itaanza rasmi kupigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 11 Januari mwaka 2025, huku klabu ya FC Bilombe watoka kunako uwanja wa Maendeleo majira ya saa 9 ili kuwakaribisha klabu ya Usema Sans Chinjawa. Habari hizi zimehakikishwa naye mwenyekiti wa eneo la soka ndani ya mji wa Baraka au Cercle Football de Baraka, Bwana Sokolo Echa Jacques Boer, ambaye aliweza kuzungumza kwenye mikrofoni ya mwenzangu Mari Makelele Uzile.
Mimi kwanza niwatakie wasportifu wote wa Baraka mwaka mpya ambao ni uwe mwaka wa mafanikio kwa kila mwanasoka wa Baraka na vitongoji vyake. Pia niseme kwamba leo baada ya kalendari ya kwanza ambayo tulikwenda kuwapa kuonekana ilikuwa bado na mapungufu mengi na mambo mengi ya sherehe, timu hazikuwa tayari, kwa hiyo ilitubidi tubadilishe kalendari, na sasa hivi hiyo kalendari ambayo mko nayo sasa hivi ndo kalendrie ya kweli ambayo tutakwenda kufanya nayo kazi, ambayo mechi za kwanza zitachezeka tariki 11 itakuwa ni Jumamosi. Inatakiwa tucheze championnat, tumalize championnat ili tupate mwanya kesho wa kulomba entente urbaine. Kama tukumaliza championnat itakuwa vigumu kwetu kuanza procedure ya kulomba entente urbaine, kwa sababu itakuwa ni iko entité yenyewe iko déclarée inactif. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nguvu, tufanye nini tupate namna ambayo tutakwenda kufanya championnat.
Tukiwa tu hapa katika mji wa Baraka na kwingineko, ni kwamba tournament ya Super Cup kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 au daraja la pili iliweza kutimua vumbi siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tariki 6 Januari mwaka 2025, ama mechi mbili ziliweza kupigwa kunako uwanja wa Lumumba hapa mjini Baraka. Ni kwamba mechi ya kwanza klabu ya Moma Sport iliweza kutandikwa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya FC Dynamique, huku klabu ya PVP Sport kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya klabu ya Reveil de Kalinga. Lakini tukumbushe kuwa tournament hiyo iliweza tu vile vile kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tariki 5 Januari mwaka huu, ambapo mechi tatu ziliweza kupigwa. Ni kwamba klabu ya Vesela Victoire iliweza kuwatandika Yose Majengo mabao 2-1, huku klabu ya FC Rawa kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya klabu ya FC Kalinga, na klabu ya FC Drago wakaweza kuwatandika Radisport mabao 2-0.
Tournament hiyo ya Super Cup kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 daraja la pili itaweza vile vile kutimua vumbi siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 7 Januari mwaka 2025, ambapo mechi moja kwenye programu ya kupigwa ni kwamba majira ya saa 8 kamili za mchana klabu ya Real Makampanye wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya FC Drago kunako uwanja huo wa Lumumba hapa mjini Baraka. Bi Bukurtantina Aldama, mpaka hapo mimi sina la ziada kunako habari za michezo, naweka nukta huku nambari 7 yangu ikipepea mgongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado umekuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za mikoani. Huko mjini Bukavu, watu 4 kuumizwa kwa risasi. Hayo ndio matokeo ya shambulizi iliyoripotiwa dhidi ya wasafiri waliokuwa kwenye taksi ya aina ya Probox sehemu za Inera Groupment ya Miti tarafani Kabare. Ripoti ya Louise Busane Lisiene yaangazia zaidi.
Tukio hilo mbaya lilijitokeza majira ya saa 1:30 za usiku ya siku ya tano tarehe 3 Januari mwaka huu. Ni jambazi wenye kumiliki silaha wasiojulikana ndio walijaribu kusimamisha gari hiyo iliyokuwa ikitokea kwenye senta ya biashara ya Kavumu kujielekeza mjini Bukavu, kama vile alitufahamisha Barthelemy Mwambusa, mnenaji wa shirika la raia tarafani Kabare. Huyu alijulisha kuwa dereva alipogundua kwamba ni mabandia aliongeza mwendo na jambazi hao wakawafyaturia risasi hadi kuumiza abiria tatu na dereva kwenye bega, ila hata hivyo alikaza mwendo hadi kwenye senta ya biashara ya Miti mahali walisaidiwa na raia na kupelekwa kwenye hospitali kuu ya Miti kwa kupewa matibabu. Miongoni mwa waabiria hao wawili walionusurika kwa ajali hiyo na ambao waliishi kitendo hicho walilaumu hali hii na kuomba wakuu viongozi wa kijeshi kujihusisha kwa kurejesha usalama sehemu hizo za mtaa wa Kabare, kwani visa kama na hivyo vinakuwa vikiripotiwa kila leo eneo hiyo. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Huko Masisi ni kwamba hali ya usalama yaripotiwa kuendelea kuwa mbaya zaidi ndani ya tarafa ya Masisi. Hivyo ni baada ya waasi wa M23 kuteka makao makuu ya tarafa hilo weekend iliyopita kupitia mapambano makali kati yao nalo jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano nao wazalendo. Ripoti ya mchumbe wa mkulima na Fatuma yaangazia zaidi.
Taarifa tunazo ni kwamba matokeo hayo yametokana na vita vikali vilivyoripotiwa kwa mfululizo na hivyo kuwezesha jeshi la taifa FARDC kupoteza makao makuu ya tarafa siku ya sita ya wiki iliyopita. Duru zingine zaongeza kuwa mashirika ya kiraia na malida wanaonyesha kufadhaika kuona vile waasi wa M23 wanaendelea kuteka eneo kubwa na ndogo za jimbo la Kivu Kaskazini, kama alivyoeleza hapa mmoja aliyehifadhi jina lake kutoka Pamasisi.
Adui aliattaquer Katale na Katale ilikuwa saa hizi ni dernier obstacle au ennemi pour que ya territoire ya Masisi. Na hapo ile Saribia aliweza kupiga na akakamata Masisi ile même samedi, na wakati alikamata population yote kakimbia Masisi hata na ngambo za Kashebere. Kwa saa hii hali ni mbaya tu, hali ni mbaya kwani adui iko na jipositionner mu milima yote ya Masisi kuona namna gani tena anaweza akapiga Lwashi Nyabiondo na kukamata zile nafasi. Chanzo yenyewe inaweza kuwa iliacha na kamata Masisi haiko nyingine, ama hatuwezi jua, kwani majeshi walikuwa wanapigana askari walikuwa, lakini hawakuweza kufaulu, na ile kutokuweza kufaulu hapo ndio wanareplier mpaka ng'ambo ya Lwashi kwenye anakampe anatanda kuona kama adui anaweza akashuka Nyabiondo na anaweza kumubloquer pale. Omwe alifanya yenyewe inawezekana.
Baada ya wao kukamata wao kama vile M23 wako wanasema nini na hali ya raia iko namna gani kwa sasa?
Hali ya raia ni mbaya, ni mbaya sana, kwani basi wakishapigana wanakamata mjini, raia wanakimbia. Hatutasema kama hali ni ya mzuri, na kwa saa hii hao wako wanasema kwamba wamekombola raia, Na wataendelea kukamata mingine ingine, kuendelea kukamata mingine na kuweza kugombola raia wakijitapa kwamba wanagombola. Or kwa hiyo wanafika population inaenda, wanafika population inaenda, lakini hao wanasema kwamba wameweza kugombola raia na wako tayari kuendelea nafasi zingine.
Na alipoulizwa kuhusu matumaini ni yapi juu ya raia wa Masisi kukombolewa na serikali, duru zetu zimejibu na kuomba raia kuendelea kuwa na matumaini nalo jeshi la taifa FARDC na wazalendo licha ya matokeo mabaya.
Hali ni ya mbaya sana na tuamini ya kwamba tunaweza tukagombolewa, kwani hatuka espoir ni ya kidogo sana. Hakuna renfort, hakuna soutien, gouvernement central iko saa nyingi na délaissé territoire ya Masisi, particulièrement chef lieu, na ile délaissement ya gouvernement central kuacha chef lieu inatombe inatu ya désespoir ya kabambi sana, mpaka vraiment tunaona hakuna ingine ya kufaa, kwani hakuna msaada yenyewe inafika pale mambo ya kuapia wengine.
Wazalendo hawako wanasaidia jeshi la FARDC hapo.
Wanasaidia sana, ila wamechoka, hawapate msaada, wapate pesa, wapate renfort. Kama kungekuwa renfort ingeleta espoir, mais renfort haiko. Adui hana nguvu, adui hana nguvu. Tellement que gouvernement kuko uzembe, kuko négligence. Ile négligence inapasha inaacha adui anakuwa na nguvu, ijapokuwa hana nguvu. Kuambia serikali ya travers gouvernement central kuweza kuimpliquer mwili vitu ilikuwa na wazembe, hatukutana wale ambao waliwezea kitu, ijapokuwa tuko na nguvu na tuna yote kuweza kufanyika. Gouvernement ijiimplique na adui ataweza kukimbia sana. Kwa wakaaji wa soko wapatie FARDC confiance, wapatie wazalendo confiance, wapatie na nikiwaza tu tutaweza kujitosha ndani, kwani mambo hayawezi kufanyika kwa jumuiya. Bon, on peut gagner la bataille, mais pas la guerre, mais pas la guerre. Siku mbili adui aliweza kukamata miji karibu sita.
Tukumbushe kuwa jumla ni vijiji 6 ndivyo vimetekwa na waasi wa M23 kwa shida kupitia vita vikali nalo jeshi la taifa FARDC, ikiwemo Katale, Musumba, Kabingo na Lushebere.
Huko Kalemi ni kwamba mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa masase nao watu wasiojulikana usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu hii hapo mjini Kalemi. Radio Kivu Kalemi tunajiunga na Olombwe DJ Doctor kwa mengi zaidi.
Inakuwa ni kijana mwenye umri wa miaka kukadiriwa takribani 30 ambaye alikuwa anakutanishwa akifariki mnamo asubuhi ya Jumatatu hii mtaani Kalenge Karta Kaite ndani ya tarafa ya Lukuga. Kufuatana vyanzo vyetu vinaeleza kwamba marehemu kama na huyo alikuwa na uawa kwa kupigwa risasi. Vyanzo hivyo vimoja vinaeleza kwamba marehemu huyo inawezekana alikuwa anafuatiliwa kwa kesi ya tuhuma ya wizi usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu hii. Akihojiwa na Radio Kivu upande huu wa Kalemi, mnyampara wa tarafa ya Lukuga Kisimba Ntambwa Zedi Joseph ambaye anathibitisha habari kama na hiyo, lakini pasipo kuleta kabisa maelezo ya kina kuhusu tatizo kama na hilo, anaeleza kwamba tayari utafiti unakuwa unafanyikishwa ili kufikia kugundua kisa na mkatha cha tukio kama na hilo. Mnyampara huyu wa tarafa Lukuga anaongezwa kwa upande mwingine akisema kwamba utaratibu ulikuwa unachukuliwa na serikali kwa ajili ya mazishi ya mwili wa marehemu.
Kule mtu alikufa ku quartier Kaite kuna masaa, lakini mpaka hivi tuko mu enquête, tutawapatia suite par rapport tuko mu enquête.
Batu wanasema kwa alikuwa ni présumé voleur.
Bon, tunajua na hii nakwambia tena, mimi niko mwile na confirmer hapa, itaonekana mwenyewe unashika kuna nini, nitakupatia par après hata 2 jours niulize, nitakupatia kwa
Mena anatanda ma suite ya mankete mwili wa marehemu mlibamba ma disposition.
mwili wa marehemu serikali alikamata disposition, serikali ilikamata na disposition. Ndio.
Ikumbushwe kwamba kesi za matendo ya ugaidi ikiwemo wizi kwa kutumia mapanga na silaha za risasi inakuwa anaripotiwa hapa mjini Kalemi. Wakati ule serikali ya jimbo la Tanganyika inakuwa najituma kwa ajili ya kupiganisha kesi kama na hizo kwa kusaidia raia kuishi kwa amani. Ni katika harakati kama na hiyo kuna kuweko na kukamatwa kwa watuhumiwa wengi kwa kesi za ugaidi hapa mjini Kalemi. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Katika habari ya kitaifa ni kwamba sherehe za ukabidhianaji wa madaraka kati ya Jenerali Christian Tshiwewe na mrisi wake Luteni Jenerali Mbanza Mwilambwe Jules kuongoza jeshi la Kongo zimefanyika Jumatatu hii ya tariki 6 Januari mwaka wa 2024 katika kambi ya Kokolo. Mengi zaidi naye Safari ya Alimasi ndani ya studio.
Jenerali wa kijeshi Christian Tshiwewe alikabidhi kijiti cha kamandi cha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa mrisi wake Luteni Jenerali Banza Mwilambwe Jules. Ilikuwa wakati wa hafla iliyoongozwa Jumatatu hii Januari 6, 2025 katika kambi ya Kokolo na mkuu wa nchi. Katika maelezo yake, jenerali wa jeshi Christian Malanga alirejea katika mazingira ya sasa ya usalama nchini. Kwa ajili hiyo, alitoa wito kwa mrisi wake kwa uaminifu, ujasiri, dhabihu na ushirikiano na idadi ya watu iliyokabiliana na changamoto za usalama zinazokabili DRC, hasa uvamizi wa Rwanda na wanaharakati wa makundi ya ndani na nje ya nchi. Hapana mnukuu. Hapa ndipo mahali pa kusisitiza kwamba unachukua nafasi hii ya mkuu wa majeshi wakati ambapo nchi yetu inakabiliwa na uvamizi wa Rwanda, mizozo ya jamii na wanaharakati wa makundi ya wenyeji yenye silaha na wageni. Uwezo wako na uongozi usio na shaka, nina hakika kwamba utapeleka juhudi zako zote ili kukabiliana na changamoto za usalama na hivyo kukabiliana na dharura za uandahaji wa siku. Mafanikio yako yatategemea tu juu ya hali yako ya juu ya uaminifu, kujitolea, udhibiti na azimio kwa ajili ya mwendelezo wa amri, lakini pia ushirikiano wako wa karibu na idadi ya watu ambao wanatamani tu amani na maendeleo, aliomba Christian Tshiwewe. Jenerali wa jeshi Christian Tshiwewe wakati huo alivitaka vitengo vya jeshi kumuunga mkono mrisi wake katika kutekeleza majukumu yake. Mabadiliko haya ya ndani ya FARDC yanakuja katika muktadha wa kuongezeka kwa ghasia mashariki mwa nchi na kuendelea kwa waasi wa M23 haswa katika eneo la Lubero, Kivu Kaskazini. Licha ya kusitishwa kwa mapigano tangu Agosti 4, 2024, mapigano kati ya M23 na makundi mengine yenye silaha yanaendelea. M23 imepanua udhibiti wake wa eneo hasa kuelekea Pinga katika eneo la Walikale na hata imeanzisha utawala sambamba katika maeneo inayodhibiti kulingana na taarifa za hivi punde za vyombo vya habari kutoka kwa mwenyekiti wa kisiasa wa kundi hilo Bertrand Bisimwa. Jenerali Banza Mwilambwe Jules anaingia madarakani katika hali ambayo serikali inakabiliwa na matakwa ya mazungumzo ya moja kwa moja kutoka muungano wa Mto Kongo AFC, M23 na makundi mengine yenye silaha, huku jumuiya ya kimataifa hasa kupitia MONUSCO ikiendelea kufanya mazungumzo kuandika ukubwa wa ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Bibu Constantin Aldamani, hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi kwa habari yako ya kitaifa. Na katika habari ya kimataifa, katibu mkuu wa chama tawala cha CNDD-FDD nchini Burundi, Reverien Ndikuriyo, alisema kuwa wanaendelea kuzungumza na serikali ya Rwanda baada ya kufungwa kwa mipaka kati ya nchi hizo mbili kwa madai ya usalama. Mengi zaidi naye mwanaripota wetu kutoka Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Katika mkutano na waandishi wa habari mkoani Makamba, katibu mkuu wa chama kilichopo madarakani cha CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo amebainisha kuwa kufungwa kwa mipaka yake na Rwanda ni katika kutatua changamoto zilizopo, lakini mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya nchi hizo mbili.
Igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kibanyi kandi kizokwama ari igihugu kibanyi cy'u Burundi imyaka myinshi n'imyaka zazose kuri kw'isi. Mugabo uko umuntu agenda agenda araba hirya no hino. Itariki 14 babibabwiye twari mu gihugu ca Tanzania i Goma.
Rwanda ni nchi jirani na itaendelea kuwa jirani milele na milele, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyojifunza kitu.
Twagiye guhimbaza imyaka 20 tumaze umupaka wa Tanzania n'Uburundi umeze neza, kuva ata muntu n'umwe ahungabanya Uburundi aciye ku mupaka.
Tarehe 14 mwezi uliopita tulikuwa nchini Tanzania katika maadhimisho ya ujirani mwema, mpaka kati ya Burundi na Tanzania ukiwa vizuri, na shughuli hiyo ilianzishwa mwaka wa 2004 nikiwa mkuu wa mkoa, na wakati huo Kigoma ilikuwa inaongozwa na Kanali Elimoni Mahawa.
Ico gikorwa twagitanguje, murumva yuko imyaka 20 umupaka utekanye. Mugabo murazi yuko uko twagiye turagenda u Rwanda twabanye neza.
Miaka 20 kukiwa na usalama wa kutosha, lakini Rwanda kadri siku zilizozidi kwenda mambo yalibadilika.
Mukaragera igihe u Rwanda nyene mu 2015 rurafasha ubutegetsi, baca bahungirayo kandi arabasoma.
Mwaka wa 2015 wakawasaidia watu waliokuwa wanataka kufanya mapinduzi, wanawahifadhi akina Niyombare na wengine wengi waliopo kule.
Mu bisanzwe nta musoda aja ku mupaka, baca bamugura, baca baratunga baniyo bari n'abandi benshi.
Mnakumbuka rais aliwahi kufungua mipaka, lakini wakaanza kuwaua watu.
Bavuga tuti muduhe abantu. Ndetse umukuru w'igihugu yarongoye n'umupaka yapfuye kugurura baca kwica abantu.
Nadhani hakuna tatizo, tunaendelea kuzungumza.
Erega kuzibira kubera habari ingorane.
Siku mambo ya kisha tutafungua. Raia wa Rwanda na Burundi hakuna tatizo, tatizo lipo kwa upande wa viongozi.
Rero uko bimeze nibaza yuko ata ngorane ziriho, turaza tuvugana. Burya turavugana, hoya tugenda bukebuke. Umunsi vyaheze uzobona huguruye, mugabo itarahera tugenda bukebuke. U Rwanda nabivuze, Abanyarwanda n'Abarundi nta ngorane, mugabo ikibazo ni hagati mu ndongozi zimwe zimwe.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniel ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni Bi Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Merci Mbelechi. Nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.